Asante sana mwenyekiti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio ambalo tumefanya leo, na zaidi sana kama nilivyosema katika sala, tunamwomba Mungu aweze kuhamasisha waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waje siku yenyewe hiyo tarehe 29 Novemba washiriki hii warsha. Warsha hii ina faida kubwa sana. Na hizi warsha zimeanza miaka kadhaa iliyopita, na kila mwaka unakuta kunazo mada. Na kwa mwaka huu kuna hiyo ya uchaguzi katika kanisa ambao utaendelea mpaka Juni mwakani. Na kawaida uchaguzi huu katika kanisa ni tofauti labda na uchaguzi sehemu nyingine, kwa sababu huwa hakuna kampeni kwa kweli. Alafu na wanaochaguliwa ni wale ambao kwa kweli wapo tayari kulitumikia kanisa la Kristo. Ni watu ambao maisha yao kwa kweli ni mwanga kwa wengine. Kwa hiyo kipindi hiki cha uchaguzi ni kumwomba Mungu kwa kweli tupate viongozi ambao ni wazuri. Na kazi ya halmashauri ya walei katika ngazi zote ni kushauri hierarkia ya kanisa, kushauri, kutoa ushauri, basi na hierarkia inaona namna gani itekeleze kile ambacho imeshauriwa. Na hizi halmashauri za walei kwa kweli na faida yake. Katika kanisa miaka iliyopita kabla mtaguso wa pili wa Vatikano, walei ni kama walikaa pembeni tu kama watazamaji. Kama ilivyo kwenye uwanja wa mpira kuna wale wanaocheza kule alafu wengine wamekaa huku wametazama. Kwa hiyo wale walionekana kama watazamaji, wakawachia waklero wapambane na kanisa. Lakini mtaguso wa pili wa Vatikano ukasema kwamba hapana, na walei washiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa. Kwa hiyo hizi halmashauri ambazo tunakuwa nazo kwa kweli kazi yake ni kubwa sana na nzuri. Kushauri mambo ambayo yatasaidia kanisa la Kristo. Kwa hiyo basi tumuombe Mungu tupate viongozi wazuri ambao watatoa ushauri ambao utakaoliendeleza kanisa la Mungu. Na kama nilivyosema kwamba hakuna mambo ya kampeni. Na tunataka kwa kweli viongozi ambao wanaojitoa, ambao wana muda kwa ajili ya kanisa, katika nafasi mbalimbali ambapo kiongozi anachaguliwa, basi achukue muda huo kulitumikia kanisa. Asiogope, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika shughuli zake nyingine za kifamilia au za kazi na kadhalika. Kwa hiyo akitumia muda wake kwa ajili ya kanisa pia anapata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipindi cha uongozi basi tutapata viongozi ambao ni wenye faida kwa kanisa la Kristo. Alafu mada nyingine ndio hiyo ya jubilei kuu. Katika kanisa kuna kila miaka 25 kuna kopo na adhimisho la jubilei kuu. Wale wa Agano la Kale walikuwa wanafanya miaka 50 50. Kusoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 15 utakuta kitu cha namna hiyo, mambo ilikuwa miaka 50 50, lakini katika kanisa kila miaka 25 25. Na mwaka huu wa 2025 kwa kweli kuna pia adhimisho la miaka 1700, 1700 imepita tangu lile adhimisho la mtaguso wa Nicaea. Mtaguso wa Nicaea ulifanyika huko kule Uturuki mwaka 325. Na chanzo cha kuitisha mtaguso huo ilikuwa ni kukabiliana na changamoto iliyojitokeza ya wakati huo, uzushi katika kanisa. Kulikuwepo na padre aliyeitwa Arius, huyu alitoka Alexandria kule Misri. Yeye alikataa, akasema kwamba Kristo, alikataa umungu wa Kristo. Alikataa umungu wa Kristo. Kwa hiyo sasa ikabidi mkutano uitishwe ili kupambana na nini? Na uzushi huu ambao uliotokea. Na wale mababa wa kanisa walipokutana, basi wakaweka mambo sawa. Na ndio ile nasadika ambayo tunayoisali kila Jumapili. Ile ilitoka wakati ule mwaka huo 325 baada ya Kristo, kwenye mtaguso wa Nicaea.
Na sadiki ile ilitoka pale kuweka mambo sawa, kwamba Kristo kwa kweli ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hiyo tunapoadhimisha hii jubilei kuu, pia kuna adhimisho la miaka 1700 tangu mtaguso wa Nisea ulipofanyika. Kazi ya katika kipindi cha adhimisho la mwaka jubilei, kwa kweli ni kipindi ambacho ni cha watu kufanya nini, kuhuisha imani yao na kupyaisha kwa kweli maisha yao ya kiroho. Mwaka jubilei kupyaisha maisha ya kiroho. Alafu pia kuna mambo ya msamaha, kumwomba Mungu msamaha na mambo ya kusamehe wengine pia yanatendeka katika kipindi hiki cha mwaka wa jubilei. Alafu kwa mwaka wa jubilei kama tunavyojua kuna makundi mbalimbali ambao wanaadhimisha huu mwaka wa jubilei. Makundi mbalimbali ya mapadri, watawa, walei, makatekista, walimu, wauguzi, sio watu wa afya na kadhalika, wamepewa siku zao za kufanya adhimisho hilo. Na lengo la kanisa ni kuwapatia fursa kila mtu aweze akafaidika na adhimisho la mwaka huu wa jubilei. Kwa hiyo ninaamini kwamba atakayetoa mada siku hiyo pia itasaidia watu kuelewa kwa undani huu mwaka wa jubilei ambao ndio unaendelea, jubilei kuu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu tuweze kufanikiwa katika maadhimisho ya mwaka huu mkuu wa mwaka jubilei kuu, iendelee, tuendelee kuadhimisha vizuri, na pia tumwombe Mungu waamini wengi basi waweze kushiriki hiyo semina ya itakayofanyika tarehe 29 Novemba mwaka huu kule Tabata. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.